Viongozi wote tunaoona hapa duniani wametoka katika familia nne tu. Familia ya kwanza ni familia ya wasomi. Familia ya pili ni familia ya watu maarufu, watu wenye majina makubwa. Familia ya tatu ni familia ya watu wenye neema ya Mungu. Ndio wale ambao chupuchupu tu anaweza jikuta anakuwa mbunge kesho. Hana hela, hana lolote, hajulikani, ni kanema kanamwangukia tu, na anajikuta anakuwa mbunge, anakuwa mchungaji, anakuwa kiongozi katika jamii, anakuwa rais wa nchi, anakuwa mhubiri. Ndio kama sisi hapa, neema ilituangukia. Sasa hii familia tatu ni pana sana, maanake watu wengi sana wa Mungu tuko jinsi tulivyo, si kwa nguvu zetu. Sio kwamba tumetoka katika familia maarufu wala familia yenye hela wala familia yenye wasomi wengi, maana familia ile ni familia ya watu wenye pesa. Lakini neema tu ya Mungu ilituokota. Sisi ndo wale tuliookotwa na Mungu. Kwa sababu tukiambizana ukweli, ukweli kabisa, tumeokotwa na Mungu. Hata wewe mwenyewe dhamiri zako zinakuambia kwamba Mungu alikuokota. Sasa sisi tuliookotwa na Mungu, wakati mwingine tunapomtumikia Mungu tunamtumikia kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu, kwa namna, kwa mali zetu. Unaweza kuona mtu anatoa kila alicho nacho, ukafikiri kwamba mtu hana akili. Anazo akili, ila anakumbuka mahali ambapo Mungu alimuokota. Kumbe Mungu anaweza akabadilisha historia ya mtu. Mungu akufanye wewe kupitia wewe, ukoo wako wote umjue Mungu, na wewe ndio uwe daraja la mafanikio kwenye familia yako katika jina la Yesu Kristo. So pesa zinaweza kumfanya mtu kuwa maarufu. Pesa ni nguvu kubwa sana. Duniani kuna vitu saba vyenye nguvu kubwa kuliko vyote. Kitu cha kwanza ni pesa. Kitu cha pili ni mwanamke. Kitu cha tatu chenye nguvu zaidi ni chakula. Tangia Agano la Kale. Kwanza Agano la Kale lote ni agano, ibada zote za Agano la Kale kwa ibada za chakula. Chakula ndo kilimwangusha Adamu na Eva katika maskani jangwani. Ibada zote ziliendeshwa kwa chakula. Matajiri waleta ng'ombe ni chakula, wengine mbuzi, wengine kondoo, maskini waleta njiwa na unga. Na hata ibada ya Agano Jipya ni ibada ya chakula, maana tuliyemwamini Yesu Kristo, yeye mwenyewe ni chakula cha uzima, kwamba ukinila mimi una uzima wa milele na siku ya mwisho utafufuliwa toka wafu. Kwa chakula ndo kimemaliza watu wengi. Asilimia kubwa ya watu waliokufa duniani walikufa kwa ajili ya chakula. Chakula kimemaliza watu wengi sana. Kwa hiyo chakula ni nguvu kubwa ya tatu duniani. Kitu cha nne chenye nguvu kubwa duniani ni akili ya mwanadamu. Akili ya mwanadamu ina nguvu ya ajabu. Tunaona hapa nahubiri hapa, lakini kuna mtu yuko Kinondoni ananifuata live. Ni akili ya mtu imetumika pale kusafirisha zile picha na kusambaza. Sasa hivi kuna vitu vingi siwezi vitaja, ni vingi, vyote tunavyoviona hapa ni akili ya mwanadamu imetumika. Hicho ni kitu cha nne chenye nguvu. Kitu cha tano chenye nguvu ni kipaji. Kipaji kina nguvu kubwa sana. Kwanza ukiwa na kipaji kuna vitu vingine huhitaji duniani. Na ukijua kutumia kipaji chako na ukiishi kipaji chako, kuna mahali kipaji kitakufikisha mahali ambapo hata wazazi wako wasingekufikisha. Kipaji chako kitakuketisha na wakubwa. Kipaji kitakupandisha ndege. Kipaji kitakutanisha na mataifa mengine mpaka utajiuliza ni mimi au sio mimi. Nguvu ya kipaji. Hiyo ni kitu cha tano. Kitu cha sita chenye nguvu duniani Ni serikali za dunia. Hizi serikali mnazoziona ni za kuheshimiwa. Usijifanye wewe ndio kinyume na serikali. Mimi huwa nashauri watumishi wa Mungu, ombea serikali, ombea viongozi wa serikali, ombea nchi, ombea wale watu wafanye kazi vizuri. Wana nguvu kubwa sana, na nguvu yao sio nguvu ya kimwili, ni nguvu ambayo katika roho, ni nguvu ambayo katika roho. Kuongoza nchi sio jambo rahisi, ni jambo kubwa, ni nguvu ambayo katika roho. Hilo ni jambo la sita. Na jambo la mwisho, nguvu ya saba ni nguvu ya uchawi. Uchawi ni nguvu kubwa sana, na ndio maana inabidi sisi kanisa tuombe sana. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Sasa twende kwenye somo langu la leo. Hapo nilikuwa naweka toka msingi, lakini nitaongea zaidi nikiwa nafundisha maneno ya Mungu. Mwanzo sura ya 32 mstari wake wa 24 hadi 30. Tasoma katika jina la Yesu Kristo. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Yakobo akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Hakumwambia jina lake, ila akambariki. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Mwanzo 27 mstari wake wa 41. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia. Esau akasema moyoni mwake, siku ya kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomua ndugu yangu Yakobo. Sasa nataka nizungumzie sababu tano zilizobadilisha jina la Yakobo. Ndio kichwa cha somo. Sababu tano zilizobadilisha jina la Yakobo. Yakobo ni mtoto wa pili wa mzee mmoja anaitwa Isaka. Isaka ndio mwana pekee ambaye Ibrahimu alipata katika maisha yake. Ina maana Yakobo ni mjukuu wa Ibrahimu. Walizaliwa watoto wawili mapacha. Mkubwa aliitwa Esau na mdogo ndiye Yakobo ambaye ataenda kuwa material tutakaojifunza uongozi kupitia yeye. Esau na Yakobo maisha yao yalikuwa ni maisha ya vita tangia wakiwa katika tumbo ya mama yao Rebeka. Tutakumbuka kwamba Rebeka kabla hajashika ujauzito wa Esau na Yakobo, Rebeka alikuwa tasa na alikaa katika utasa kwa takribani miaka 20 ya maisha ya utasa, hana mtoto. Katika maisha yao, Isaka alipoona anazidiwa kukaa bila kupata mtoto, akaomba Mungu. Baada ya miaka 20 ya ndoa, Isaka alioa akiwa na miaka kama 40 hivi. Miaka ya 20 ya ndoa imepita, hakuna mtoto. Biblia inasema kwamba Isaka akagundua kwamba inabidi aombe Mungu. Isaka akaanza omba Mungu ampe mtoto.
Cha kushangaza, alipoomba tu mara moja na Mungu akasikia maombi yake na Mungu akampa mtoto. Nimejifunza kitu hapa kwamba kuchelewa kwa Isaka kupata mtoto sio kosa la Mungu, sio tatizo la Mungu. Kwa nini sio tatizo la Mungu? Kwa sababu alipoomba na akapewa. Ina maana angeomba kabla, angepewa kabla. Alivyochelewa kuomba na ndo kachelewa pia kupata. Kwa hiyo utasa wa Rebeka au kutokupata mtoto kwa Isaka sio tatizo la Mungu. Mungu hajahusika. Ni yeye mwenyewe amekosa ufunuo. Hakujua kwamba ilitakiwa kipaumbele aombe, maana Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa kuita na kuitika. Kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka katika uwezo wetu, ni majukumu yetu. Sasa unavyonyamaza kimya muda mrefu, ndivyo Mungu naye anakuangalia. Mungu anachokitaka ni wewe useme neno ili yeye atende. Maisha yetu ya utumishi huu tulioitiwa na Mungu, wakati mwingine tumekuwa watumishi wa manunguniko, kwamba mbona wengine wanafanikiwa lakini sisi hatujapata kitu. Tatizo sio Mungu, wala tatizo sio wengine wamefanikiwa, wala tatizo sio mchungaji wetu hatuombei vizuri pasavyo. Yumkini Mungu anakutaka wewe useme neno ili yeye atende. Ndio maana mtu mmoja akatuambia kwamba maombi ni nini? Maombi ni kule kumruhusu Mungu afanye jambo kwenye maisha yetu, kwamba Baba tenda hiki, Baba fanya hivi, naomba hiki, nifanyie hiki, na Mungu atasimama katika neno lake, sababu amesema kila ombaye atapewa. Isaka alikuwa mwana wa ahadi wa Ibrahimu. Isaka alimtumikia Mungu pamoja na baba yake Ibrahimu. Tunaweza jiuliza, iweje mtu ambaye Mungu alimwahidi? Maana Mungu alimtokea Ibrahimu. Mungu akamwambia Ibrahimu kwamba atampa watoto kama mchanga bahari, atampa watoto kama nyota wa mbinguni. Lakini anazaa mtoto mmoja. Mungu amemwambia atampa watoto wengi, mataifa yatatoka ndani yake. Lakini wakati wa utimilifu wa lile neno, yeye badala ya kuzaa watoto 500, 600, 1000, yeye anazaa mtoto mmoja. Ina maana huyu mtoto ndo alikuwa yale mataifa ambayo Mungu alimwambia Ibrahimu. Sasa na yeye alipooa anakuwa mtu mzima, anaoa mke wake Rebeka. Biblia inasema Rebeka alipokuwa mjamzito, Rebeka aliteseka sana na mimba hiyo, mpaka akaanza nungunika hata namna ya kuomba, kwa sababu wale watoto muda wote waliokuwa katika tumbo la Rebeka walikuwa wanashindana mule ndani. Ndo kati Rebeka alipoona anazidiwa mpaka analaumu kwa nini ameshika ujauzito, Biblia inasema Rebeka akaenda kuomba Mungu. Rebeka alipoenda omba Mungu, ndo Mungu anamwambia sasa kwamba ndani ya tumbo lako kuna mataifa mawili. Ndani ya tumbo lake mna mataifa mangapi? Mawili. Ina maana vile vita vya Rebeka sio vita vya kitoto. Maana Rebeka kabla hajashika mimba alikuwa mtu wa kawaida na alikuwa salama, wala hakuwa na vita yoyote. Vita vya Rebeka vinaanza baada ya Isaka kuomba, baada ya Isaka kuomba, Rebeka kushika ujauzito. Ule ujauzito ndo ukatengeneza vita vya Rebeka. Maisha yake yote akawa ni wa vita. Leo aumwe, kesho asimame. Leo akae pande moja, kesho asimame anyoke namna hii. Kwa nini? Kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake ndo kilikuwa sababu ya usumbufu wa maisha ya Rebeka. Sikiliza nikwambie kitu. Mungu akiweka kitu ndani yako, Mungu akiweka kitu ndani yako, au Kiswahili kingine niseme hivi, mchakato wa utimilifu wa ahadi za Mungu kwenye maisha yako hauwezi kuwa wa bei rahisi.
Kuna gharama ya kulipa. Sema amen. Mungu anapoweka kitu ndani yako, lazima vita vikuinukie. Lazima upate usumbufu. Usumbufu fulani hivi. Mungu hajawahi bariki watu wakiwa wanacheka. Baraka za Mungu zilizowafikia waliotutangulia katika imani, wote walizipata katika masumbufu ya namna fulani. Kuna hali fulani hivi ambayo itajitokeza ambayo haujaizoea kwenye maisha yako. Kuna kitu fulani kitajitokeza ambacho si kawaida ya maisha yako. Ndio maana nataka niseme hivi mahali hapa. Unapoona kuna jambo linajitokeza, jambo geni kwenye maisha yako ambayo sio tabia yako, sio mazoea yako, vita vinainuka, usumbufu wa hapa na pale unatokea, elewa kwamba ndani yako vita vyako sio vita vya kitoto, wala sio vita vya kitaifa moja. Ni mataifa yanagombana ndani yako ili ya kupromoti katika utumishi wako. Hakuna aliyefanikiwa katika utumishi bila usumbufu. Hakuna aliyeinuliwa katika utumishi bila usumbufu. Hakuna aliyejibiwa na Mungu katika ahadi za Mungu bila kusumbuka. Masumbuko yako pale Mungu anayaweka kama daraja au kama sign, kama ishara ya kuonyesha kwamba Mungu yuko njiani kujibu zaidi ya ulivyoomba, kujibu kile alichokuahidi. Unapoona huduma yako iko lele mama tambarare, hauna vita yoyote, manake hakuna kitu kitatokea mbele yako. Ingia kwenye maombi, mwambie Mungu, nipatie vita kwa sababu nataka utimize ulichokiahidi. Ukiona hauna vita yoyote, ukiona hauna vita yoyote ile kwenye utumishi wako, kwenye huduma yako kama kiongozi, maana yake huna pia kitakachotokea wala majibu yatakayotokea. Vita ndo ishara inayotutafsiria kwamba kuna mambo mengi ambayo Mungu ametuahidi na mengine tumeyasahau, hatuyakumbuki tena. Sasa vita vinapoinuka, misukosuko inapotokea kwenye utumishi, vurugu zinapotokea kwenye uongozi wako, maana yake hiyo ni dalili ya kukutabiria na kukufunulia kwamba mahali unakoelekea kuna kitu kitazaliwa, kuna kitu kikubwa kitazaliwa, kuna jambo litatokea, kuna jambo litafanyika. Ukiona unaamka asubuhi hakuna aliyekusema, hakuna aliyekutukana, hakuna aliyekupiga vita, usiku unaingia unajilalia zako, kesho tena unaamka, wiki inakatika, mwezi unakatika, manake jiangalie maisha yako ya kiroho hauko sawa. Ili uwe sawa, inabidi ulimwengu wa giza uripost, urevindicate, ujibu mashambulizi. Yale mashambulizi yatakutikisa. Kwa sababu wote waliotumikia Mungu kwa uaminifu, shetani hakulala kwa ajili yao, wachawi hawalali kwa ajili yao. Lazima watainuka tu, lazima watainuka kwa formula wanaoijua wao. Sasa utakapoona ule usumbufu unakutokea huku na kule, furahi na kushangilia, maana wokovu wako umefika, baraka zako zimefika, ahadi yako inakwenda kutimia. Furahia vita vyako, maana vinakupeleka kwenye majibu. Rebeka alikuwa mtu wa kawaida na hakuwa na shida yoyote kabla Mungu hajaweka kile kitu ndani yake, kabla Mungu hajaweka wale watoto ndani yake. Alikuwa mtu wa kawaida tu, hana ugomvi na mtu, akiamka anashinda, usiku analala, hana ugomvi na mtu, yuko salama. Lakini kilichomletea usumbufu ni baada ya Mungu kuweka wale watoto ndani ya tumbo lake. Unajua wale watoto inaweza kuwa ni karama ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kabla hujaanza huduma ya uimbaji ulikuwa mtu wa kawaida, huna ugomvi na mtu. Lakini tangia uliingia kwenye utumishi, vitu vinainuka mpaka unajiuliza hivi, kwani nina deni ya nani? Unajiuliza, kwani nimekosea nini nani? Kwani nimeiba cha nani? Watu wanaweza inuka tu, vita vinatokea, usumbufu wa kila namna unaweza tokea, mpaka unajiuliza hivi, nimeitwa na Mungu au nimejiita mimi mwenyewe? Hilo swali mara mingi watu wengi wanajiuliza hilo swali.
Kuna mtu anaweza anachukua kioo anajiangalia anasema, oh, mimi mandi yangu, Mungu unanijua au nijui? Nimeitwa au sijaitwa? Hiyo inatokea. Vita vinainuka kila kona. Kila kona, kwenye familia vita, mtaani vita, kwenye huduma vita, huku vita, mpaka unajiuliza hivi Mungu unanijua au nijue? Nataka nikwambie hivi, usiogope vita. Maadamu ile huduma ulio nayo hujajipatia hiyo huduma, ni Mungu amekupa. Kile kitu kilicho ndani yako kinachosababisha vita ni Mungu amekiweka. Usiogope, maana Mungu aliyeweka atatengeneza mlango wa kutokea. Rebeka amekaa miaka 20 bila kupata mtoto, lakini Isaka akapata ufunuo kwamba inabidi niombe Mungu. Alipoomba Mungu akasikia. Maisha ya utumishi katika uongozi inahitaji ufunuo. Inahitaji ufunuo. Maombi ya kiongozi yoyote yule anayetaka kufanikiwa katika uongozi wake anatakiwa mwambie Mungu, nipe ufunuo. Kwa sababu ukibakia bila ufunuo utafikiri ungali unatumikia Mungu, kumbe ushachelewa kilomita 20 iliyopita. Wewe utajua niko sawa, kumbe umebakia nyuma, wengine wameenda mbele. Unahitaji ufunuo. Nataka nikwambie, mbeba maono anaweza kafa na maono yanaweza yakafa. Ili maono yasife na mbeba maono asife, anahitaji ufunuo. Maono Mungu anaweza kupatia. Wewe unanitazama hapa, una maono, sijui maono gani ulionayo. Usibaki unajisifia tu mbeba maono afe, mimi sitakufa, nitaishi nikashuhudia matendo makuu ya Bwana. Usipokuwa makini unaweza ukafa na ukaacha maono na maono yakafa. Usipokuwa makini unaweza poteza mwelekeo wa kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako kama zawadi ili kikusaidie na kisaidie watu wengine. Zipo sababu 7 zinazoweza kuua maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Mbeba maono anaweza kufa na maono inakufa kwa sababu 7. Sababu ya kwanza, akikosa maarifa ya Mungu jinsi ya kuendesha maono ambayo Mungu amempatia. Unapokosa maarifa ya Mungu jinsi ya kuendesha maono ambayo Mungu amepatia, inaweza tengeneza mauti au kifo cha maono. Sababu ya pili, mbeba maono anaweza kufa au maono inakufa kwa sababu mbeba maono asipojua jinsi ya kupima muda. Kuna vitu vinaendana na muda. Kuna tatizo ambalo linasumbua beba maono wengi duniani, inaitwa Kiingereza procrastination. Kitu ambacho ungefanya leo, wewe unasema nitafanya kesho. Kesho, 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 unazeeka. Zile nguvu ulizonazo leo hutakuwa nazo kesho. Ule upako ulionao leo hutakuwa nao kesho. Zile nguvu za kuomba siku 3 kavu, siku 4 kavu, wiki kavu, kuna wakati utafika hata maombi ya asubuhi mpaka saa 6 uko naomba na chupa ya uji iko pembeni yako pale. Haiwezekani. Kitu ambacho utakifanya leo kifanye leo. Kama kuhubiri, hubiri leo. Kama kuomba, omba leo. Kama kufunga, funga leo. Kama kusafisha kanisa, safisha leo. Kama kupiga muziki, piga muziki leo. Huwa napenda kuongea na waimbaji sana. Mungu amekupa huduma ya uimbaji. Pambania huduma hiyo. Ingia kwenye maombi ya kufunga, tunga nyimbo, cheza, imba, watu wakuone leo. Kuna wakati mvuto unapotea. Kuna wakati kibali kinaisha. Hakuna kitu cha milele katika vyote ambavyo Mungu alitupatia. Kitu pekee cha milele ni uzima wa milele. Vingine vyote ni kwa muda. Urembo ulionao ni kwa muda. Mvuto ulionao ni kwa muda. Kibali ulichonacho ni kwa muda. Pesa ulionayo ni kwa muda. Vyote ni kwa muda. Kitu ambacho kinadumu milele ni uzima wa milele peke yake. Procrastination inaua watu wengi sana. Kitu ambacho ungefanya leo, nitafanya kesho. Nitahubiri kesho. Nitatunga wimbo kesho. Nitaomba kesho. Nitafanya ni kesho. Kesho kifika kesho, umri unaendelea, maana umri hautakusubiri. Wewe una procrastinate, lakini umri unasonga mbele. Kwa fanya kila kitu leo.
Kiongozi bora aliye imara ni mtu ambaye anafanya vitu vyake kwa wakati. Hapana kesho, leo. Leo. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, mbeba maono anaweza kufa au maono ikafa kwa sababu anakaa katika mazingira mabaya, eneo lisilo na utulivu. Eneo lisilo na utulivu. Ugomvi wa kila siku. Kwa mfano, unakaa katika mazingira ya ugomvi kila siku. Wewe Mungu amekuita. Mungu amekuita, amekuchagua, ameweka huduma ndani yako. Amekupa uongozi. Lakini unakaa kwenye katikati ya familia ambayo kila ukitoka ibadani mnaanza matusi. Kila ukitoka kwenye kazi ya Mungu ni matusi yanaanza kazi. Kila ukitoka kwenye maneno kwenye kazi ya Mungu ni vita. Unakaa katika mazingira ambayo yanakusonga. Hutapata muda wa kujiachia katika maombi. Hutapata muda wa utulivu wa kusikiliza Mungu anasema nini. Hutapata muda wa utulivu wa kusikiliza Mungu anataka nini, Mungu anakupeleka wapi. Kwa hiyo wakati mwingine vita vinapotuinukia, vita vinapotuinukia, vita vinapotusonga, tutafute faraga kwanza ili tupate utulivu, tupate ufunuo namna ya kupigana vile vita. Maana ukikaa katika mazingira ya vita kila siku, utaondoka kabla ya umri wako, utaondoka kabla hujafikia maono yako, kabla ya utimilifu wa maono yako. Ndo kilichompata Eliya mtumishi wa Mungu Mtishbi. Mazingira yake yalikuwa ya vita pamoja na Yezebeli, vita vya kila siku, mpaka Eliya akaona hapana, nikiendelea kukaa hapa nitapoteza hata dira ya utumishi wangu. Eliya akakimbia, anaenda mpaka chini ya mti wa mretemu. Biblia inasema kwamba Eliya akakaa pale, anamwambia Mungu amuue, maana ameshindwa, vita vinakuwa vingi. Anamwambia mzee, ushaua watu wengi, sasa ni zamu yangu na mimi uniue siku ya leo. Mungu akaona huyu mtu anaomba maombi ya kitoto. Mungu akamhurumia, akaagiza chakula akala. Eliya akaendelea safari. Baada ya Eliya kutoka pale, sikiliza nikwambie kitu. Baada ya Eliya kutoka pale, Biblia inasema kwamba Eliya akaenda kumpaka mafuta mfalme wa Shamu anayeitwa Hazaeli. Eliya akapaka mfalme wa Israeli mafuta anayeitwa Yehu. Eliya akampaka Elisha mafuta, mafuta ya utumishi. Ina maana Eliya angefia chini ya mti wa mretemu, angeondoka na upako wa Elisha, angeondoka na upako wa mfalme wa Israeli, angekufa na upako wa mfalme wa Shamu. Watu wengi wanakufa kabla umri wao, wanaondoka na baraka za watu wengine, wanaondoka na huduma za watu wengine, wanaondoka na vipawa vya watu wengine. Kuna mtu akiondoka kwenye familia yako naona kuhamia pale pale. Mungu akupe maisha marefu. Mungu akupe maisha marefu. Mungu akupe maisha marefu kwa ajili ya ufalme wake na kwa ajili ya watu ambao wanatakiwa wasaidiwe kupitia wewe. Usikufe kabla ya umri wako. Utakufa na vitu vya watu. Eliya angefia chini ya mti wa mretemu, angeondoka na baraka zote za Elisha. Angeondoka na mafuta ya mfalme wa Israeli. Angeondoka na mafuta ya mfalme wa Shamu. Kwa hiyo Mungu akaona huyu mtu anaomba kijinga. Ndani yake nimeweka vitu vikubwa vya kusaidia mataifa, vya kusaidia wafalme. Acha mtu huyu aishi kwa ajili ya faida ya watu wengine. Nataka nikuambie, Mungu amekuita, na Mungu alivyokuita hajakuita bure. Kuna vitu Mungu ameweka ndani yako kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wengine. Ndio maana nakutangazia hutakufa kabla umri wako, kwa sababu ndani yako kuna vitu Mungu ameweka vitakavyosaidia wengine. Kwa mkono wako ninaona baraka zinashuka watu wengine. Kuna watu watafanikiwa kupitia wewe, kupitia maombi yako kuna watu watafanikiwa. Na kutangazia wewe sio mtu wa kawaida. Hauko mtu wa kawaida. Mungu ameweka maono ya mataifa ndani yako.
Una baraka za mataifa ndani yako. Ndio maana Mungu amekuokoa na ndio maana ameweka kitu ndani yako. Kile kitu ambacho Mungu anaweka ndani yako ndo sababu ya vita vyako. Ndo sababu ya vita vyako. Ile karama ya uimbaji ndio sababu ya vita vyako. Ile karama ya kufundisha ndio sababu ya vita vyako. Ile karama yako ya utoaji ndio sababu ya vita vyako. Hujajipatia utoaji, ni Mungu kaweka. Mungu ndio kaweka, na ndio maana wanakuinukia. Wanakuinukia. Sasa wewe ukiwa hauelewi utavunjika moyo. Ukiwa hauelewi. Ndio wale ambao wanasema, kimuuliza wewe mbona hujakaa kwenye kwaya? Anakuambia mimi nifufue shangazi yangu aliyekufa. Sitakaa nikanyage kwenye ile kwaya. Niliimba vibaya, nikaimba, wananiambia niimbe sauti ya kwanza, niimba sauti ya tatu, ikatoka vibaya, wakanicheka, wakanisomea. Sasa nimekasirika, wamenidhalilisha, sitaka Haujaelewa. Haujaelewa. Sisi wakati Mungu anatuita katika utumishi huu, tulikuwa tunachekwa na kuzomewa na watu. Tuko tunazomewa. Wengine walikuwa wanatupatia majina, wanaamini kwamba tunakuja kutafuta hela kwenye kazi ya Mungu. Lakini hatukuchoka, hatukuregea. Tulipambana, tukasonga mbele. Leo hii ndio tuko kwenye mitandao sasa. Leo hii tuko kwenye mataifa mengine kwa sababu tulivumilia, tulielewa kwamba alichokiweka ndani yetu dunia haiwezi kifurahia. Mungu anapokuita dunia itakufurahia ndugu yangu. Kwanza dunia inataka wewe uharibikiwe, uache ili wakuambie hujaitwa na Mungu. Dunia inataka wewe ufeli ili wakuambie aise hukuitwa na Mungu. Dunia inataka ikucheke. Una karama, una kipawa, Mungu amekuita. Una karama ya utoaji, Mungu amekuita. Watainuka watu wanaokuambia Bwana, wewe ndio unatatoa, wewe ndio utaweza hilo kanisa. Watainuka watu wa kukuvunja moyo. Nia ya wale watu ni kutaka ufanane kama wao. Kuna mtu akikuangalia hivi anaona unamzidi upako, unamzidi kibali, unamzidi neema, unamzidi kumcha Mungu, una hofu ya Mungu. Unajua kwa nini unapewa majina mitaani? Wanaanza kuita mchungaji na wewe sio mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu wanakuona unashika Biblia. Wako nataka watumie maneno ya kukukebei, kukuvunja moyo ili uache kazi unaoifanya, ili ukate tamaa, ili ujione kama kubeba Biblia ni aibu. Mpaka wanaanza kuita mzee wa kanisa mtaani pale. Ukipita wanakuambia mzee wa kanisa sasa hizi. Wako nataka wakuvunje moyo, uregee, uanze ona aibu kwenda kanisani. Wanataka wakuvunje moyo. Kuna watu akikuangalia, kuna mtu akikuangalia anakutamani sana, anatamani yeye kama wewe, lakini anaona hawezi. Sasa atafanyaje ili mfanane? Inabidi atumie maneno ya kukukebei. Ndio kitu ambacho Bartimayo alielewa. Wanamvunja moyo, akajiambia mko nanivunja moyo sasa wenyewe mko mnaona. Mimi sioni, ndakazana tu. Mkitaka mvunje moyo, lakini mimi ndakazana kumuita. Wale wote ambao wanamvunja Bartimayo moyo, wao wako na macho na wako wanaona. Ye mwenye ana macho anamwambia nyamaza, anasema hapana, sita nyamaza. Sina macho lakini niko na mdomo, nitatumia mdomo wangu, Yesu atanisikia. Wakati hizi tunaanza hizi huduma hizi, tulikuwa tunaonekana kama watu wasiofaa. Mimi wakati naanza hizi huduma hizi, unavaa kiato mpaka mwenyewe ukiwa unahubiri unajiangalia kwenye kiato unasema haleluya, sifa zimrudie Bwana. Kiato kinaanza aga dunia kabisa, kimechoka. Uko unavaa suruali, ukijiangalia unaangalia wengine, unaanza omba tu, Mungu Baba, wapagani wanavaa vizuri lakini si watumishi wako, tunavaa manguo ya mitumba Mungu. Hayo ni maombi ya mtu ambaye hajiamini, ashakata tamaa. Lakini tulingangana na huyu Yesu. Yesu akasema na mimi sitawacha. Siku nilipanda ndege mara ya kwanza samani, mimi sijisifie. Lakini siku na mimi nilipanda ndege, nilisikitika sana. Watu wote kwenye ndege walikuwa na furaha kasoro mimi. Nilikuwa nasikitika. Mnajua kwa nini nilikuwa nasikitika? Maana niko kwenye ndege peke yangu, maadui zangu hawanioni. Nilikuwa nataka wanione kabisa jinsi nimekaa mule ndani. Sasa hawanioni. Nikasikitika kweli kweli. Nawaletea picha na mimi nilipanda kwenye ndege, wanakataa sawa, ndege gani hiyo daladala? Utumishi sio kazi rahisi. Amen.
Bartimayo wote waliokuwa wanamvunja moyo ni wenye wako na macho, wako wanaona kwa wanatoka na kwa wanaingia. Yeye ana macho, akasema hapana, hawa watu hawataniweza, nyamaza. Akasema okay, sawa, mimi sioni, mnaninyamazia kwa sababu mnaona, nitapaza sauti, Yesu ni Rabu! Yesu anasema mumulete hapa. Wakamuleta yako Bartimayo, nikufa, nataka nione. Mnafikiri Bartimayo alipoona wale ambao walikuwa wanamvunja moyo walibakia pale pembeni yake? Wote walichanja mbuga. Ngangania maono yako, ngangania utumishi wako, paka mafuta utumishi wako, pendezesha utumishi wako, heshimisha utumishi wako, utilie mbolea utumishi wako. Jua kwamba kesho utazeeka, kazi itaisha, utastaafu kazi unazifanya, lakini utumishi hautastaafu. Pale ambapo watu wote watakuchoka, aliyekuita katika utumishi hatakuchoka. Pale ambapo watu wote watasema haufai, aliyekuita katika utumishi, aliyeweka karama ndani yako atasema unafaa. Pointi ya 4, mbeba maono anaweza kufa na maono ikafa kwa sababu anazungukwa na watumishi tasa. Anazungukwa na watumishi tasa. Mtumishi tasa ndo ule ambaye hazaagi. Tangia aliokoka, yeye ni kuhesabia tu miaka aliyookokaka. Mnajua mimi enzi zile za ndo niliokoka mimi. Mnanijua Mimi nilikuwa napanda milima na mabonde. Mnanijua mimi. Yaani yeye maisha yake yote iko kwenye mambo yaliyopita. Mambo yaliyopita. Hazai chochote. Yuko kanisani, hajui kusamehe, hajui kutoa, hajui kuwa ibadani. Kwanza hajui muda wa ibada. Yeye anakujaga ibada ishaanza. Na anaweza kaondoka wakati wote. Mkimwambia mambo ya fungu la 10, maana mnampatia mada ya kikao. Kumwambia bwana sasa mimi mnatoa zaka, anapata mada. Akitoka pale anaanza kikao kingine. Mnamaliza ibada huku mshabarikiwa, yeye akitoka pale anaenda anza kikao kingine. Mlisikia ile maneno ya mchungaji namna gani? Mlisikiaje mchungaji? Mtumishi tasa hachokaki na vikao. Anaweza kosa vocha ya kutafuta hela, lakini hawezi kosa vocha ya umbea. Ya kutafuta mahabari hawezi kosa vocha ya kutafuta mahabari. Yaani yeye ni afisa habari wa kanisa. Ndio cheo ambacho hajatamkiwa tu rasmi na mchungaji, lakini hata mchungaji anamjua kama huyu ni afisa habari wa kanisa. Afisa habari anajua habari za kila mtu. Anajua habari za kila mtu, anajua tasa, mtumishi tasa. Hao watumishi tasa ndio wanaotesa kanisa. Unakuta kuna mtumishi akiaga kanisani, Bwana Bwana asifiwe, amina. Jamani nawaaga, nimepata msiba Musoma, naondoka. Unakuta mchungaji anageukia ukuta anasema haleluya, asante baba. Aende salama na afike salama. Tasa. Ye hatoagi sadaka, hatoagi fungu la 10, hasalimiaki mtu. Hakuna kinachomfurahisha mle kanisani. Yaani yeye hakuna kinachomfurahisha mle kanisani. Ni kuhukumu watu wote. Mchungaji leo, Bishop leo, ndio mhubiri gani anatuletea, ni mnene sana. Yaani kila kitu ni kuhukumu. Ni kuhukumu. Mhubiri wa leo ni mnene sana. Hata vinye sio vya kuhukumu, yeye ni kuhukumu tu. Ni kuhukumu tu, ni kusema tu. Leo sadaka za leo zimepita namna gani? Leo ni mtumishi tasa. Unajua mtumishi tasa ndio ule mtumishi ambaye yuko ibadani, yani akosake ibada. Lakini hafanyi kitu mle kanisani. Hajawahi leta mtu tangia aliingia kanisani, ana miaka 20 ndani ya ibada. Hajawahi leta mtu ibadani. Hatoagi sadaka, hata mhubiri ahubiri mpaka asimame angani. Yeye na sadaka ashasema haiwezekani. Mkimlazimisha sana ndio anakuwa anasema mfuko. Yesu mko ni Bwana u sehemu yangu rafiki iyo yo yo. Na siku akitoa ndio atakuja wa mwisho ili watu wote waone kwamba tasa amezaa. Tasa amezaa. Ogopa sana kutumika na watumishi matasa. Ana uwezo wa kuanzisha vurugu mle chini chini ndani ya ibada mule. Wewe mchungaji utakuwa unaambia jamani Mungu awabariki.
Wote wanasema amina, unafikiri ni amina, kumbe huko chini kuna moto shawaka. Mtumishi tasa shawasha moto huko chini. Wewe utakuwa unasimama unaanza sema Bwana asifiwe, hakuna anayejibu amina. Mtumishi tasa shakupandikizia chuki ndani ya watu. Alishawasha moto huko chini. Moto shawaka wa mtumishi tasa. Sasa wewe mchungaji unakuja tu ibadani ndio vile, jamani Bwana asifiwe. Mzee anakuambia amina. Amina. Au Bwana asifiwe, wote ndika Muda wa kuomba unafika, tuombe. Wote mko naomba Baba katika jina la Yesu. Yeko tu Ukimwangalia unafikiri amejazwa. Yuko nasaga meno. Ogopa sana watumishi matasa. Huduma nyingi zinakufa kwa ajili ya watumishi matasa. Mtumishi hana mwelekeo wote wa watumishi. Hujui kama ashaokoka, hujui kama aliitwaga na Mungu, hujui anataka nini, hana kinachomfurahisha, hujui anataka nini. Mpaka mmoja nikamwendea nikamwambia, baba, unataka nini? Mpaka nalia mbele yake, nalia mimi mchungaji. Unataka nini baba? Unataka nini? Roho ishaniuma, natamani ningekuwa mwilini niruke na kichwa, lakini naona basi niko rohoni. Baba, unataka nini? Ananiambia mimi nimeokoka, sijui ninachokitaka, namtaka Yesu. Tunatoka pale, mimi najua tumemaliza kikao. Kumbe wakati niko nalia, iko na ishuti na video. Niko nalia, kumbe iko na simu. Baba, unataka nini? Kuna anasukumia watu, nashangaa najiona kwenye group la kanisa. Niko namulilia mzee wa kanisa, unataka nini baba? Ogopa sana watumishi matasa. Pointi ya tano, mbeba maono anaweza kufa au maono ikafa kwa sababu hataki kujiendeleza kitaaluma, kuongeza ujuzi. Mnajua zile enzi zile za unahubiri unavaa suruali ambayo imetoboka kunyuma, unashusha shati hivi. Zile enzi zile tulikuwa tukihubiri vile, ndio watu wanaturumia, wanatoa sadaka nyingi kwamba hiyo jamani, yule mtumishi hana hata suruali. Yo, tena kwenye mitumba wanakutaza suruali mbili wanakupatia. Maisha yanaendelea. Leo hii ukivaa hivyo watu wanataka kusikiliza. Dunia leo ni ya usmati. Jiendeleze kielimu. Usibakie na yale mahubiri, oh ndo vile. Zakayo alikuwa mtu mfupi sana. Kila ukisimama Zakayo alikuwa mtu mfupi sana. Vuka hiyo stage. Jiongeze kielimu. Jiongeze kitaaluma. Usibakie mahubiri kila ukisimama Zakayo alikuwa mtu mfupi sana. Zakayo alikuwa mtu mfupi. Vuka huko, toka huko sasa. Toka huko. Mpaka tushakupatia jina Baba wa mbinguni. Kila ukimbisha pambio ni Baba wa mbinguni. Toka huko, jiongeze, jielimishe, jiendeleze. Huko mpiga muziki kanisani ushabakia tu ni tiririri. Kila ukishika gitari tiririri tiririri. Hapa toka huko. Jiongeze. Jiendeleze. Ongeza taaluma yako. Jiongeze kifikra, jiongeze kielimu, jiongeze kimaarifa. Usibaki tu na uimbaji kila ukimbo unatetemesha mdomo kama Mungu na uje. Toka huko. Watu watetemesha tena midomo namna hiyo. Jiendeleze. Huku tunakoelekea hata mouse girl ambaye hajui Kiingereza hatapata kazi. Nani anataka umfundishe mwanao Kinyakyusa? Nani anataka umfundishe mwanao Kinyakyusa? Tunataka sasa hivi mouse girl ambao mtoto akitoka kule kuongea Kiingereza, naye anaendeleza Kiingereza na nyumba. Jiendeleze kielimu. Jiendeleze kitaaluma. Maono yako yatakufa ukibakia ule ule. Wewe ni yule yule jana leo, hapana. Toka huko.
Kila ukiitwa kuhubiri tu ni Zakayo alikuwa mtu mfupi sana. Zakayo alikuwa mtu mfupi sana. Toka huko, leta vitu vingine, leta vitu vipya. Tunataka vitu vipya, tunataka mahubiri mapya, tunataka ufunuo mpya, tunataka upako mpya, tunataka uimbaji mpya, uimbaji wa kisasa, tunataka hata picha mpya. Hapana piga mtu picha kichwa kubwa namna hii, hapana. Toka huko. Toka huko, toka huko. Kuna mtu ukimwambia aimbishe pambio hapa, atakuja imbisha pambio mpaka ile pambio ambayo mababu zetu waliimbaga enzi zile. Nimpeleleze nani raha ya mbinguni. Hatujui hiyo vitu, toka huko. Toka huko. Abrahamu kama wanipenda. Toka huko kwenye hizo pambio za namna hizo. Jiongeze. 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 Jielimishe. Sasa kuna madarasa ya watu wazima, jielimishe. Jifundishe Kiingereza wewe mtumishi. Au utaishia tu hapa, jifunze Kiingereza. Jua hata kusalimiana kwa Kiingereza. Jifundishe kuongea Kiingereza. Jifundishe kutaka kuchomekea suruali ukipita barabarani watu mtumishi anapita. Wewe ukivaa kama mtu atakufa kesho unataka namna hiyo, hapana. Toka huko kabisa. Toka huko kabisa. Toka huko katika jina la Yesu Kristo. Sawa, pointi ya 6. Mbeba maono anaweza kufa au maono yanakufa kwa sababu ya dhambi na kushirikiana na watu ambao ushuhuda wao ushaharibika. Mtu ambaye ashaharibisha ushuhuda wake, wewe unamng'ang'ania wa nini? Mtu ashajichafua kweli mpaka kila mtu anamuona alishachafuka. Wewe unamng'ang'ania wa nini? Unajua ukizingirwa na watu ambao sifa zao zimeshaharibika, hata wewe unaonekana kama wao. Hata ujifanye kama mtakatifu kizito, unaonekana kama wao. Watu wengi walikuwa watumishi wazuri sana zamani. Nafahamu watu wengi walikuwa watumishi sana wazuri. Tangia walijiunga na vikundi vya watu ambao washafanya matatizo makubwa, nao wamezaraulika. Unaweza jua kuimba, ukiimba tunabarikiwa sana, lakini watu wanaokuzunguka ni watu aina gani? Watu wanaokuzunguka ni watu aina gani? Unaweza kuwa baba kanisani, tunakuheshimu sisi wote. Wewe ni mama, tunakuheshimu. Watu wanaokuzunguka ni watu wa aina gani? Inabidi kucontrol, una control ule mkanda watu wanaokuzunguka. Na kama wako karibu yako kwa bahati mbaya, wape neno la Mungu, wakufuate katika wokovu. Lakini usione rafiki mvuta bangi, wewe umeokoka, rafiki yako ni kahaba. Wewe umeokoka, rafiki yako ni mtu fulani mwenye unamuona kabisa, unamuona kama huyu mtu haiko sawa. Utakuta mtu anajisifia, mimi sina kama rafiki wa Kristo, marafiki wa Kristo na maneno mengi. Mimi rafiki zangu wote ni watu ambao hawajaokoka ndio wanaga maneno mengi. Hata wewe tunakuona kama hujaokoka. Utaua kile kitu ambacho Mungu aliweka ndani yako bure. Utaua maono yako bure. Kuna watu inabidi ili Mungu akutumie, inabidi ukubali kuachana nao. Ile kauli ya kung'ang'ana na marafiki kwamba huyu rafiki tulizaliwa naye pamoja, tulisoma shule ya msingi pamoja, hiyo vitu achana navyo. Angalia mustakabali wa maisha yako, kesho yako. Ushuhuda ndo mtu. Ukiwa na ushuhuda mzuri utapata watu tu, marafiki watakufuata tu. Lakini ukishajichafua. Esau na Yakobo mama yao ni nani? Rebeka. Wametoka katika tumbo hili walipokuwa vijana wote wakatafuta kazi. Esau kazi yake ilikuwa kuua wanyama, alikuwa muwindaji. Na kazi ya Yakobo ilikuwa kuchunga wanyama. Kwa hiyo ukiangalia maisha ya Yakobo na maisha ya Esau yote yanahusiana na wanyama. Maisha ya Esau yanahusiana na wanyama katika kuziua, maisha ya Yakobo yanahusiana na wanyama katika kuzichunga. Kwa hiyo siku ya baraka ilipofika, wanamwambia Esau atengeneze mchuzi ili baba ale chakula amubariki. Esau anaenda kwenye mbuga za wanyama, wote wakimuona wanakimbia kwa sababu wana historia yake. Wote wakimuona wanakimbia, wana historia yake ya kuua wanyama. Ndo Yakobo anasema bwana, njoni kondoo, kaisogeza pale. Wakachinja, mzee akanywa, akamwachia baraka. Sikiliza nikwambie, watu watakukimbia tu kwa ajili ya tabia yako, mpaka utaombewa na manabii na mitume wa Dar es Salaam, watakuwekea mikono, kisha unakuwekea hivi hapo, unakuwekea hivi. Huko unatafuta miujiza kwamba nina roho ya kukataliwa, kumbe hauna roho ya kukataliwa. Mazingira yako ni ya kuua wanyama, kwa hiyo wanyama wanakukimbia. Una tabia kama Esau. Tengeneza ushuhuda wako leo na wa watoto wako.
Maana leo yako ndo inatabiri kesho yako. Watu wakikuheshimu watakupa nafasi za heshima, lakini watu wakisha kudharau, utakuwa unajiuliza. Ukianza omba, unaanza omba, Baba Mungu, nina roho ya kukataliwa. Ukija kushuhudia hapa, jamani, Bwana asifiwe, tangia niliokoka watu wamenikataa. Watu hawajakukataa kwa sababu uliokoka. Watu wamekukataa, wako na kuogopa. Una tabia kama Esau, hata humu kanisani watu wanakuogopa. Una tabia kuua wa Kristo. Wewe ukitamka neno, kuna mtu ana maneno machafu, akikutamkia na unahama kanisa. Ulishafukuzisha watu wengi ndani ya kanisa. Na sio kwamba wote waliondoka ndio kwa wema. Wengine waliondoka sababu una tabia ya Esau ya kuua wanyama, ya kukimbiza kondoo. Mungu akupe neema jioni ya leo. Abadilishe ulimi wako. Mungu akupe ulimi wa Yakobo, ulimi wa kukumbatia. Kiongozi ni mtu ambaye anakumbatia, kumbatia, kumbatia, kumbatia. Kiongozi ana sifa kubwa tano. Namalizia pale. Sifa tano za kiongozi. Sifa ya kwanza, kiongozi ana maneno machache lakini vitendo vingi. Hiyo ndio sifa ya kwanza kiongozi. Ana maneno machache lakini vitendo vingi. Sifa ya pili ya kiongozi, yuko tayari kufa yeye, kudhalilika yeye ili wengine waheshimike. Kiongozi bora ni yule ambaye yuko tayari kufa yeye, wengine wapone. Yuko tayari kujinyima yeye, kazi ya Mungu iendelee. Na mtu mwenye tabia hizi za uongozi utamuona tu kwa matendo, sio kujisifia. Sio kujisifia kwamba Bwana asifiwe, amina, jamani karama yangu ya utumishi tangia Mungu aliweka ndani yangu. Hapana, usijisifie. Sisi wenyewe tutajiambia tutakavyokuwa tunaishi na wewe, tunavyokuona, tutajiambia kwamba huyu ni kiongozi. Sifa ya tatu ya kiongozi, kiongozi yuko tayari kutoa muda wake na hela zake ili kazi iendelee, kusiwe cha kukwamisha kazi, kusiwe cha kukwamisha kazi. Kiongozi yoyote, sifa ya nne, yuko tayari 100% kupatanisha watu, kupatanisha watu. Sifa ya tano ya kiongozi, sifa ya tano ya kiongozi ni kulinda siri za watu, kulinda maisha ya watu. Mtu anaweza kuambia jambo lake, hajakutuma redioni kulitangaza. Unaweza ota ndoto, usije hapo moja kwa moja, jamani, juzi nilikuwa nimelala nimeota ndoto. Hapana, tuhitaji utuambie. Kuna vitu Mungu anaweza kuonyesha, anataka tu upate taarifa, sio kama anakutuma ndio uongee wala uende useme. Kiongozi, Mungu anaweza kuonyesha jambo lolote katika ndoto, anaweza kuonyesha jambo lolote. Mungu anakupa tu taarifa kwamba jamani, unaishi na mtu fulani lakini yuko hivi na hivi na hivi na hivi, unanyamaza. Kiongozi ni mtu anayelinda siri za watu wengine. Ndani ya kanisa tuna viongozi wa aina tatu. Aina ya kwanza viongozi ni viongozi msingi. Aina ya pili ya viongozi wa kanisa ni viongozi ukuta wa kanisa. Na aina ya tatu ya viongozi wa kanisa ni viongozi mabati au paa pamoja na mabati wanaofunika. Sasa nitoe tafsiri ya hao viongozi watatu. Kiongozi msingi wa kanisa, ye yuko tayari kubeba mzigo wote. Si unaona hii nyumba hapa ina msingi hapa. Huu msingi wa nyumba ndio umebeba hii nyumba yote, ndio umetubeba na sisi. Kuna wa viongozi msingi wa kanisa wako tayari kubeba mzigo wa kazi ya Mungu. Anaweza katoa hata gari ili kazi ya Mungu iendelee. Anaweza katoa kiwanja, anabeba, yani vile vitu viko ndani mwake, halazimishwi. Anaweza katoa akaambia kanisa, nawapa milioni 20 hii mjenge, mtanilipa baadaye. Yani ni kiongozi lakini msingi wa kanisa. Aina ya pili ya viongozi ni viongozi ukuta. Ukuta ni wale viongozi ambao ni kiongozi lakini ana siri za kanisa. Unaona tuko humu, wa nje hawajui kama tunafanya nini humu ndani. Ukuta umeficha siri yetu humu ndani. Kuna viongozi ambao Mungu amewateua walinde siri za kanisa. Kuna kiongozi paa la kanisa. Huyu ni kiongozi ambaye anazuia mashambulizi yasipate kanisa. Anazuia mvua ikinyesha watu ambao wako ndani ya kanisa wasilowe, wasinyeshewe na mvua. Hawa ndio wale waumini. Anaweza kuwa ni kiongozi lakini mwanasheria. Anaweza kuwa ni kiongozi lakini anafanya kazi katika taasisi fulani ya serikali.
Inapotokea mashambulizi ya aina yoyote ile, yeye anazuia, anasimama kuzuia kanisa lisiathirike. Twende wote, aina ngapi ya viongozi? Aina ya kwanza, viongozi msingi wa kanisa. Kazi yao ni nini? Ni kubeba mzigo wa kanisa. Anaweza kubeba kiuchumi, anaweza kubeba kimashauri, anaweza kubeba kitengeneza miradi. Kuna viongozi ni wasomi, wana uwezo wa kutengeneza miradi ya kanisa, na anatengeneza mradi mmoja wa milioni kadhaa kwa ajili ya kazi ya Mungu, na anaupresent kwa mchungaji kwamba mchungaji, jaribu na wewe hapa tuangalie kama sisi tutapata hela, kazi ya Mungu iende mbele. Huyu ni kiongozi msingi wa kanisa. Kuna kiongozi ukuta, yeye analinda siri za kanisa. Kuna kiongozi mabati, paa na mabati, yeye anazuia mashambulizi yasiathiri kanisa. Anaweza kazuia kwa kutumia pesa zake mashambulizi yasipate kanisa. Anaweza zuia kwa kuomba Mungu. Anaomba Mungu, anaombea kanisa, jambo baya lisitokee ndani ya kanisa, mtu hata mmoja asipate shida, kanisa liwe salama, anazuia. Na hawa ndio wanakuwa na support mchungaji. Maana mchungaji wa kanisa anahitaji support tatu. Support ya kwanza mchungaji, unatakiwa msapoti mchungaji wako kwa kumwombea Mungu. Hiyo ni support ya kwanza. Support ya pili, unatakiwa msapoti mchungaji wako kwa kumnenea maneno mazuri kwa watu, kumtangazia uzuri kwa watu, kumsifia kwa watu. Hiyo ndio ni support ya pili. Support ya tatu ya mchungaji, unatakiwa msapoti mchungaji wako kwa kumbariki pia. Usikae kanisani hujawahi bariki mchungaji kitu chochote, hata kikombe cha maji hujapatia mchungaji wako. Nunua kakitu mpelekee mchungaji, awe na kakitu ambako kametoka kwenye mikono yako wewe kiongozi wake. Mungu atubariki sana.